Baby, vipi? Mbona kama una mawazo? Una mawazo gani?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa wakati nakuona kabisa uko sawa jamani.
Hapana.
Niambie.
Poa, umeniuliza kwamba sio sawa. Unamaanisha nini?
Ah, sikuelewi, naona kama upo hauko sawa.
Hapana, kwani kuna shida?
Hamna, hivi kuna kitu labda Salta amekwambia?
Sawa. Hapana, kwani kuna tatizo?
Hapana, ila aliniuliza kuhusu wewe.
Mbe.
Sikumjibu chochote kwa sababu najua kwamba mimi nakupenda kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo nimemwambia tu kwamba sio kweli. Na baadaye akaja akaniomba msamaha. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Kama imefikia hatua hiyo, mpenzi wako amejua tu kwamba tuna mahusiano, na hii tusitishe mahusiano.
We? Ishia hapo hapo. Yaani ni kitu ambacho siwezi na haitowezekana kwa sababu wewe ndio mwanaume ambaye unanifikisha. Nadhani unaelewa. Ndio mwanaume ambaye nimeshika hisia kwamba nipo duniani. Kwa hiyo kiujumla siwezi kuachana na wewe. Hiyo sawa.
Sasa vipi kuhusu mpenzi wako?
Wewe ndio kila kitu kwangu. Uwe naye. Okay, poa. Tunaweza kwenda.
Leo kesho. Chana na kijoo. Usimchekie boya, unamchekia nani?
Sikiliza mwanangu, yaani vizuri ungekuwa unajua kwamba wewe demu yaani simpendi ila demu kashoboka mwenyewe.
Mpaka nini?
Kwani wewe unaniweza?
Wala kuja kama nini?
Sasa unasemaje? Unasemaje?
Unaona kaje?
Nishakwambia demu kashoboka mwenyewe afu unakuja na maingi za
Sikia dogo. Sikia dogo. Wewe kaje.
Wewe sasa, wewe sasa.
Sasa sisi kwa makini sasa.
Boka mwenyewe afu unakuja.
Sasa.
Kuanzia leo mwache kijoli fala wewe.
Wewe sasa. Wewe sasa. Wewe. Mnagombania nini? Tatizo nini? Hebu kona.
Wewe mimi unaniweza, unaniweza
Sikiliza. Wewe.
Wewe unaniweza, wewe unachukuliaje?
mimi.
Sikia, subiri. Wewe, hebu chukua vitu vyako.
Unachukuliaje na kuuliza?
Vaa vitu vyako. Nifuateni. Twendeni. Wewe. Kuwa na adabu. Haya, sawa. Fuateni. Yaani nyinyi watoto kweli mna akili? Eh? Eh, sasa. Yaani mnakaa mnagombana barabarani bila sababu zote. Unaweza kuniambia jua hilo? Mnagombania nini na mwenzako? Kitu gani tatizo?
Baba, huyu jamaa
Hebu nisikilize Starter. Kwanza uweze kuongea ukiwa umeshikilia mikono hivi. Ni nidhamu mbovu. Hapo unaponyerera sitaki si baba, hebu nieleze tatizo nini?
Jamaa bwana anatembea na mpenzi wangu.
Mpenzi wako wewe, kitanda changu, ugali wangu unasema una mpenzi ambaye mimi simjui baba yako. Hivi ni watu vijana kwa mna akili. Wengine wanagombania pesa, wanapambania pesa, wanapigana kwa ajili ya pesa. Mimi ngajua mmedhulumiana. Kumbe mnagombania wanawake. Wewe kijana, ni sahihi anachozungumza mzio? Kweli?
Usichokijua kwanza mzee, mimi ni mpaka rangi.
Mpaka rangi? Sasa wewe kupaka rangi wateja kwenye wanawake tu. Kwa hiyo kupaka rangi nyumba za watu basi wateja kwenye wanawake tu. Sio?
Sina maana kwamba mimi ni mpaka rangi wa nyumba. Ila mimi najihusisha na masuala ya urembo wa wadada. Kwa hiyo huwaga napaka rangi kucha za wanawake hivyo yani.
Kwa hiyo ukishampaka rangi mtu Starata, nisikilize. Huyu binti kweli wewe unampenda?
Nampenda sana. Leo unajua mimi sikupambana na mtu hivi hivi. Nampenda sana kupita maelezo.
Sasa kama unampenda nisikilize Starata.
Na
Kama unampenda sasa nisikilize niona. Wewe kazi yako ni kupaka rangi. Unampaka rangi hapo binti ni kwa unampenda huyu binti wewe?
Mzee kiukweli simpendi, ila tu nilijikuta tunaingia naye kwenye mahusiano. Mimi
baba basi umemsikia wewe.
Wewe Starata, nisikilize. Mimi ni baba yako. Unanivunjia heshima? Kaa chini. Kaa chini.
Mimi basi.
Endelea kijana.
sina maana kwamba kila mwanamke naye mpaka rangi kwamba anatembea naye. Mimi nina mwanamke ambaye ninampenda na nina malengo naye pia.
Sasa kama umpendi, kwa nini unataka kuharibu mabinti watu? Sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Una malazi wewe. Una malazi. Unapotembea na huyu leo umesema tu umpendi, si unampenda, unampenda. Hapo mtakuja kupata matatizo, kijana bado mdogo. Utakuja kuwapa shida wazazi wako.
Hapana, sina maana kwamba kila mwanamke naye mpaka rangi kwamba anatembea naye. Mimi nina mwanamke ambaye ninampenda na nina malengo naye.
Nisikilize, kazi yenu lazima iwe na nidhamu. Kama unampaka rangi binti ambaye umpendi, tumetembea naye, tunafanya tutupa mashaka, hata wake zetu tutaogopa sasa kuwapaka. Kazi ya kuwapaka rangi tutaogopa. Hii tabia isijirudie rudie, tembea na wake za watu, kwa sababu kazi ya kushinda tu kupaka paka rangi. Anaenda. Usipite nyuma yangu pumbavu, nenda.
Oya, bado haijaisha, nitakutafuta tu mwanangu.
Wewe, hebu nisikilize. Mimi nakutumainia sana, nakutegemea sana. Hata napotembea safari mimi najua na mwanangu, dume langu itakuja kuja kunizika. Sasa kama huyu binti kweli unampenda, kwa nini usije kunitambulisha?
Mimi mara kwanza nilikuwa nahisi labda utasema mimi sijafikia katika mambo kama hayo ya mahusiano. Na ndio maana nilikuwa nina hofu sana kumleta hapa.
Nisikilize sasa. Mimi kwanza nilikuwa nawaza sana, kwa mfano, kwa ningeongea na shangazi yako kule, angekutafutia mwanamke mzuri tungemuoa. Lakini sasa kwa sababu mwenyewe unasema unampenda huyo binti kijana, mimi sina tatizo. Lakini sasa sisi wazazi tunapokuwa na watoto wa kiume, ukiona kuna mabinti binti hivi kidogo, hata ukisikia mmegombana na unafarijika. Lazima kweli na dume. Kwa sababu ukiona mtoto wa kiume hana hata siku moja binti hata kusikia kelele kunakuwa na hofu. Sasa mwanangu vipi tena?
Sasa baba, katika siku ambazo nimejisikia furaha ni leo. Najua mimi siku zote kwa jina mdogo, ndio maana nikaogopa hata kuja nyumbani hapo kusema hivi.
Hapana. Hapana. Mimi nilikuwa naogopa, ngajua mwanangu vipi tena? Maana siku hizi vijana bwana tuna hofu kwa jiko. Vipi mwanangu?
Baba.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Basi ufanye jitihada ili tufanye utaratibu ili wazee kule nao tuweze kufanya mawasiliano kule tule bata mwanangu.
Ah baba, tamleta.
Haya haya.
Wewe mwanaume, ni kitu gani nachofanya hiki? Yaani siamini macho yangu. Ina maana hujui kama ni shoga yangu? Eh?
Yepi sasa? Huo ni ujinga wako na sijawahi kuambia nakupenda.
Unasemaje? Ina maana wewe ulikuwa unipendi mimi? Ina maana hujui kama nimemwacha mpenzi wangu kwa niaba yako? Yaani vitu vyote ninavyovithamini nimeviacha, nikaamua niwekeze kwako. Nimekupenda kuliko mtu yoyote. Kwa nini unanifanyia haya?
Of course nilifanya ili kukuridhisha tu moyo wako. Yep, nilikuwa nafanya ili kukuridhisha tu kama ninavyomfanyia huyo.
Yaani na mimi kumbe unanichezea. Na wakati unajua mimi nipo kwenye ndoa yangu.
Haijalishi pia. Nimekupa burudani, umeenjoy. Kwa hiyo
Unaenda wapi? Sikiliza nikwambie. Utanikumbuka. Kumbuka mimi mwenzio nimeacha kila kitu kwa niaba yako. Kwa nini unanifanyia haya? Eh? Kwa nini umefanya uchafu kama huu?
nisikilize. Hata kwa wakati mwingine ukinihitaji, utanipigia simu.
Wewe ni shoga yangu ambaye nakuthamini. Sijawahi kukudharau hata mara moja. Alafu nilishakwambia kwamba kuna mtu nampenda. Mtu ambaye ndio kila kitu kwangu. Leo hii nakukuta na wewe kijana.
Mimi nilikuwa sijui kama ndo huyu.
Ukujua nini? Eh? Angalia sura yako ilivyokuwa pole. Siamini.
Sio makosa yangu.
Nakuchukia na nitakuchukia. Hello. Hey baby. Jamani mpenzi, naomba unisamehe. Hivi ni kitu gani ambacho hakisameheki? Nisamehe mimi, nakubali kwamba ni makosa yangu. Nipo chini ya miguu yako, naomba. Baby, mimi nakuelewa. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nimegundua kwamba ninapoenda yani sio sehemu ambayo napendwa, ndio maana nimerudi kwako. Nisamehe mimi, nimefanya makosa. Najua mpenzi wangu, hayo ni makosa tu. Naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako mpenzi wangu. Nakuomba. Yeah, baby. Baby, nitakuomba msamaha, sitochoka kuomba msamaha kwako. Nimegundua baby, kote nafanya makosa tu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Stalta, kumbuka nakupenda. Mimi ni mwanamke, ni kiumbe dhaifu tu, naomba unisamehe. Na usipotoka Stalta, mimi hapa sitaondoka. Nitakaa hapa hapa, nitalala hapa hapa. Hello. Baby, naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako.
Jamani mpenzi wangu, ina maana bado hutaki kunisamehe?
Sema shida yako kisha ondoka.
Baby.
Usinishike.
Sasa kwa nini wakati mwenzio umeshazoea kushika jamani? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo huwezi kuongea bila kushikana?
Okay, sawa. Stalta. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Eh? Ni makosa gani ambayo hayasameheki? Mimi ni mwanadamu. Naomba unisamehe. Najua kwamba nimekosea sawa, ila nipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe.
Sikia Kijoli. Mimi nimekusamehe muda mrefu sana. Na ndio maana ukuniona na kufuatilia tena wala kupigia simu. Nikaridhika na kila hali. Nikakuombea heri kwa maisha yako. Si umeelewa? Kwa hiyo kuhusu masuala kurudiana mimi na wewe yasahau. Ila maumivu ulionipa nimeyasamehe yote. Sijui umeelewa?
Stalta mpenzi wangu.
Aya, usinishike.
Naomba unisamehe. Naomba. Sawa, ni makosa yangu mimi. Nakubali kwamba nilipoenda nimerubuniwa tu, si ndio? Ila wewe ndio mpenzi wangu. Wewe ndio mtu ambaye unanifanya nakuwa na faraja mpenzi wangu. Naomba unisamehe.
Sikia Kijoli. Yaani hata nikikusamehe, hata tukirudiana, najua tu watakurubuni tena, utanikimbia.
Hapana.
Kwa sababu ushajua mimi ni mdhaifu. Ulishajua mimi nakupenda. Kwa hiyo unatumia chanzo hiko ili kunirubuni na mimi turudiane tena ili baadaye uniache.
Hapana, hapana, hapana Stalta, sitorudia tena. Sitorudia, nimeshajua kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Siwezi tena kufanya hivyo. Please, naomba unisamehe.
Kama nimekwambia huwezi kuongea bila kunishika.
Stalta, wewe ni mwanadamu gani ambaye huwezi kusamehe? Nakubali nimekosa, ni makosa yangu. Naomba unisamehe.
Kijoli, unaniahidi
Yeah. Yaani kwa chochote kile mimi nakuahidi. Utakachoongea siwezi kukataa.
au tuniumiza tena?
Yeah, siwezi.
Au tufanya moyo wangu uumie?
Siwezi Stalta. Siwezi tena kufanya ujinga kama huo.
Au tunidharau tena?
Stalta, niamini basi.
Au tufanya nionekane mjinga tena mbele za watu?
No mpenzi wangu, siwezi tena kufanya hivyo.
Nimepita machungu makubwa sana moyoni. Huwezi amini Kijoli. Nimeishi kama mtumwa hali ya kuwa nipo huru. Nimeishi nateseka na naumia kwa ajili yako.
Sawa mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Eh? Stalta. Naomba nisamehe mwenzako, nimerudi. Sitofanya tena na kuahidi, sitokuumiza tena. Mpenzi wangu, nisamehe.
Unafahamu katika dunia hii hakuna msichana niliyopata kumpenda kama wewe, kwa sababu nilikuona kama ua kwenye maisha yangu, na ndio maana huwa nikikaa na misi sana kuimbiana mimi na wewe, kucheka, kufurahi.
Naomba nisamehe. Unisamehe. Asante mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Na nakuahidi sitokuumiza tena. Sitofanya tena upumbavu.
Ila nisikilize, nisikilize na kwa makini, usije tena kunitesa,
Yeah, sitokuumiza tena. Naahidi.
usikae tena mbali na mimi, maana siwezi bila wewe. Basi sawa, Mpenzi wangu, kwa kuwa umekuja hapa nyumbani, alafu pia nakupenda sana, nahitaji leo nikutambulishe kwa baba yako.
Asante sana mpenzi wangu. Yaani nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari kwa kila kitu.
Serious.
Serious.
Hauji kunienjoy kweli lakini?
Haitakuja kutokea tena.
Wendo walangu kukwacha sidhani, hata uende mbali utabaki moyoni. Ah, ndani mama.
Haya, karibuni.
Shikamoo.
Salama.
Sasa baba, huyu anaitwa Kijoli. Kijoli huyu ni mtu wangu wa karibu sana, na ukaribu wetu umekuwa mkubwa zaidi mpaka tumekuwa wapenzi. Yaani kifupi, huyu ndio yule msichana ambaye nahitaji awe mke wangu. Yaani kifupi, yani huyu ndio msichana ambaye nahitaji kumuoa aje kuwa mke wangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu ndio yule binti ambaye mlikuwa mnagombana na mwenzio?
Ndo yeye.
Oh. Binti, karibu sana nyumbani. Kuwa na amani.
Asante.
Najisikie huko nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Kijoli, huyu ndo baba yangu mzazi. Yaani ningesema baba naona bado haitoshi. Ni baba yangu kipenzi. Baba ambaye anajua thamani ya mtoto wake. Baba ambaye anapenda kumuona mwanae ana furaha. Yaani baba bora. Na huyu sio baba mlezi, ni baba yangu mzazi.
Nimefurahi sana kusikia sababu ni jambo la heri. Sawa. Nimefurahi sana. Binti, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Baba huyu ni Mnyakyusa.
Wewe una haraka sana. Mpe uhuru, acha ajielezee mwenyewe. Okay, Mnyakyusa nyote wa Mbeya
Eh, baba mimi mtu wa
eh? Na hata sisi tunatokea huko Mbeya. Kwa hiyo ni jambo la heri. Karibu sana binti. Unajua furaha siku zote ni mahala pa hofu. Na nyinyi mnaitafuta furaha. Kwa hiyo lazima mjenge na hofu kidogo. Kwa hiyo mnapokuja kujitambulisha kama hivi kwa wazazi, ili lile jambo lenu linalotakiwa kufanikiwa ili kuwa na baraka. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana. Binti, hivi una wazazi?
Hapana, mimi sina wazazi.
Unaishi na una wazazi?
Ndio.
Kivipi?
Wazazi wangu walishafariki siku nyingi sana.
Oh, pole sana. Mipango ya Mungu. Kwa hiyo binti, cha msingi hata kama wazazi wamefariki, kuna shangazi, kuna mjomba. Kwa hiyo tukifanya taratibu inakuwa ni vizuri zaidi. Tutatuma mshenga kufuata taratibu kama sisi wa Afrika kwa utamaduni wetu. Sawa? Kwa hiyo na mimi ni kijana yangu, ni lazima nihakikishe kwamba jambo hili linafanikiwa ili mje kuwa na baraka. Na mimi nahitaji mjukuu. Karibu sana binti. Na ujisikie uko huru na uwe na amani kabisa.
Asante.
Basi hamna shida, sema mimi wewe nipumzike ndani. Itakavyokuwa nitakuja kujuza. Binti, karibu.